Andika barua ya kujiuzulu, lakini pia nikaitengua barua ya kujiuzulu kwa taratibu za chama chetu, na ibara 117 inaeleza wazi mtu atajiuzulu ikiwa yale mamlaka au mkutano uliomchagua ukiwa umekubali. Mimi nilichaguliwa na mkutano mkuu wa chama, na nilipotengua barua yangu ya kujiuzulu, mkutano mkuu wa chama ulikuwa bado haujapokea barua yangu. Kwa hiyo palikuwa hamna hata sababu ya kuitisha mkutano mkuu, kwa sababu ile barua tayari tulikuwa tumeisha itengua. Na yeye mwenyewe katibu mkuu alijua hilo, akaniandikia barua akasema kwamba nawashauriana na wanasheria wa chama ili wanipe ushauri wao. Wewe umesema unaanza kazi tarehe 10 Juni 2016 na kuomba usianze kazi tarehe hiyo mpaka nishauriane na wanasheria wa chama wanieleze njia mwafaka ya kuchukua, na mimi nitakuandikia njia ya mwafaka ambayo unapaswa kuchukua. Katibu mkuu hakuniandikia tena barua, badala yake wameitisha mkutano mkuu. Mkutano mkuu umevurugika, mkutano mkuu haujaisha. Kwa hiyo hana uthibitisho wowote kwamba mkutano mkuu wamefanya, wamepiga kura, na mimi nilikuwepo pale siku ile. Wamepiga kura za kijanja kijanja ambazo hazikuwa za kufuata taratibu, na watu kwa kweli hawakupiga kura, bali alikuwa anahesabu kura aliyepangwa Mbarara Maharagande alitangaza tu kwamba wanaokubali barua ya mwenyekiti ni 476, wanaokataa ni 14. Mkutano ukavurugika. Hata katika vikao vya kawaida vya mikutano, kikao kinathibitika kwamba mambo yaliyoamuliwa kwenye mkutano ndiyo hayo, ni pale ambapo kile kile kikao kinathibitisha zile minutes za kikao kilichofanyika. Hilo lote halijafanyika na wamepeleka kesi mahakamani. Kwa ujumla palikuwa hamna sababu ya kupeleka kesi mahakamani. Mimi ndio mwenyekiti halali na ni mwenyekiti wa kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu, sio kwamba tu nimewekwa hapa. Nimekuwa nachaguliwa kama mwenyekiti toka mwaka 1999 mpaka hivi sasa. Tatizo ni kwamba Maalim akipigiwa simu na wajumbe wa bodi ya wadhamini wa bara hapokei. Kama Peter Malebo akimpigia simu, simu ya Peter Malebo haipokei. Mimi nikimpigia simu, simu yangu haipokei. Nabaki na staajabu. Mtu mimi nilifahamiana naye toka 1973. Nimefahamiana naye chuo kikuu. Mtu mzima, mtu amekuwa katika shughuli za kisiasa. Amefanya mazungumzo na CCM baada ya watu zaidi ya 60 kuuawa Zanzibar mwaka 2001, baada ya kuwa na wakimbizi zaidi ya 2000. Leo mtu aliyomfahamu mwaka 1973 ambaye amekuwa mwenyekiti wake toka 1999 nampigia simu hapokei. Sasa unajikuta kwamba hata siasa za namna gani ambazo anazozihitaji kuzifanya. Na huku akija kufanya mikutano kila mwaka tunafanya mikutano na utaratibu. Mimi napoenda kwenye kufanya mkutano wowote hapa Tanzania bara, anayepanga shughuli hizo na kuwasiliana na makatibu wa wilaya ni naibu katibu mkuu. Naibu katibu mkuu wetu hapa ni Magdalena Sakaya. Mimi mikutano yangu yote inapangwa na ofisi ya naibu katibu mkuu, anawasiliana na makatibu wa wilaya wahusika, na wao wanafanya taratibu zote za kuhakikisha kwamba mikutano hiyo inafanyika. Mahala ambapo hatujampata katibu wa wilaya ama hatujaweza kupanga mkutano kupitia kwa katibu wa wilaya, hatuendi katika maeneo hayo mpaka hapo ambapo tumepata uongozi na tumepanga huo mkutano husika. Kwa hiyo Maalim alipokwenda Mtwara, ameenda Mtwara bila kuwapa taarifa viongozi wa Mtwara. Katibu wa Mtwara tunaye Saidi Kulaga hajapewa taarifa kwamba katibu mkuu anakwenda. Huwezi hata ukiwa katibu mkuu basi ukawa unafanya mambo kinyume cha taratibu za kila siku ambazo tunazozifuata.